Yes bwana, final after long wait tumeweza kusikia track mpya kutoka kwa Diamond Platnumz na kundi lake lote kwa ujumla. Yani nazungumzia record label ya WCB Wasafi Classic Baby, wameweza kuachia track ambayo inafahamika kama Quarantine. Bonge moja la track ambalo maudhui yake ni vile wametaka kutuonesha maisha ambayo tunaishi sasa hivi dunia nzima. Tunafahamu tumejikarantini na vitu kama hivyo, tumeamua kujiweka ndani, tumeamua kutulia kwenye nchi zetu. Hakuna tena nafasi ya mtu kutoka nchi moja kwenda nyingine. Lakini sasa hivi tunafahamu kwamba tayari baadhi ya nchi zimeanza kufungua mipaka yao na vitu kama hivyo, licha ya kwamba bado janga hili kubwa la corona linaendelea kuisumbua dunia, kwa sababu bado maambukizi yanaendelea na vifo vinaendelea kutokea na vitu kama hivyo hapo. Kwa sasa hivi tunasema kitu kikubwa ni kuhakikisha kwamba unanawa mikono kila muda kwa maji safi tiririka na sabuni, lakini pia unaepuka kugusa maeneo ya uso, macho, mdomo na sehemu nyingine kama hizo, lakini pia kusalimiana na watu kwa kutumia mikono, kukumbatiana na vitu kama hizo. Basi hiyo ni coronavirus ambayo imeiteka dunia. Lakini sasa turudi kwenye track ambayo akina Diamond Platnumz wameweza kuiachia. Bwana, crew ya Wasafi Classic Baby ambayo ipo sasa hivi ndio imehusika kwenye hii track. Yani namzungumzia Diamond Platnumz, namzungumzia Rayvanny Boy, V Van Boy, namzungumzia Queen Darleen, namzungumzia memba mpya Zuchu, namzungumzia LAVALAVA, namzungumzia Mbosso Khan, enzi hizo akiitwa Malo Mbosso. Bwana, bonge moja la track ambalo linahusu quarantine ambao wamefanya wasanii hawa wote wa WCB ambao wapo sasa hivi na wanafahamika kama memba wa WCB, ambapo kwenye hiyo track wamesikika vyema kabisa. Ni ngoma ambayo ina maudhui fulani ya kuonesha maisha ya quarantine, lakini ina muonekano au ina sound kama nyimbo za Kimarekani na vitu kama hivyo. Nadhani kama utakuwa unapenda sana mziki wa mbele, basi track hii unaweza ukaipenda zaidi, kwa sababu tumeona yale madagi dag na vitu kama hizo. Ina sound kama nyimbo za Kimarekani na vitu kama hivyo. Ni ngoma ambayo mimi naamini itapenya sana kutokana na the way ambavyo ina sound. Kwenye track ameanza Diamond Platnumz kwenye verse ya kwanza. Amegusagusa vyombo vyake kama kawaida, ikatajwa hiki, ikatajwa ile, ikatajwa ni viji maneno maneno tu ambavyo vinawekwa kuhakikisha kwamba nyimbo ina sound vizuri na inachezeka. Lakini baada ya Diamond Platnumz akafuata Mbosso Khan ambaye naye kaja kuleta vikorombozo vyake pale, kacheka, kacheza vile na nini, uno linaachwa kwa nyuma kule, lakini pia akazungumzia masuala ya gambe na vitu kama hizo. Kuonyesha kwamba ni kama nipo karantini lakini naboeka na vitu kama hivyo, lakini nahitaji pia kupali na kufanya vitu vikubwa ambavyo vitanifanya niendelee kuenjoy maisha hapa duniani. Baada ya Mbosso akaja mtu mzima LAVALAVA. Bwana LAVALAVA akaja na idea fulani kutoka kwenye nyimbo ya Transformer, nyimbo ya kitambo kidogo ya mtu mzima Chris Brown na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kagusa vile vitu, unajua zile kushekisheki, kuchezesha mwili na nini. Jamaa kaonesha maujuzi pale, akawa anamchezesha Mose Iyobo na vitu kama hivyo kwenye idea ya video hii ambayo imeonekana kwenye video hii ya Quarantine. Lakini baada ya pale anakuja Zuchu, anapiga verse yake moja matata. Anakwambia anajipiga self na nini, unakisha unaposti ma Snapchat, ma Instagram na sehemu nyingine kama hizo. Na nyuma yake akiwepo madada madensa, akiwepo Angel Nyigu pale nyuma na vitu kama hizo. Kwa hiyo ni scene fulani nzuri ambapo sasa Zuchu hajawa yule tena wa kulialia wa kughani. So unajua Zuchu nyimbo zake nyingi, the way ambavyo wanaimba na khani sana, akiwa anabembeleza, akiwa anaimba kwenye mapenzi sana na vitu kama hivyo. Lakini kwenye track hii anasikika akibadilisha sasa style ya uimbaji na vitu kama hivyo, naye akiendelea kugusa vile vile kimambele tunasema, na vitu kama hizo. Baada pale anakuja mtu mzima Queen Darleen, mwanadada huyo ambaye ndio memba wa kwanza wa kike ndani ya record label WCB. Anasikika naye akiimba kwa utaratibu na vitu kama hizo, na kufanya nyimbo iendelee kuwaka. Yeye kagusia, tukisikia zile basi tangawizi lazima ihusike na vitu kama hizo, na masuala ya kujifukiza pale, anaonekana akiwa chumbani na nini, na mwanadada mwingine akiwa anajifukiza. Kwa hivyo wakiwa wana reflect maisha halisi ambayo sasa hivi tunayaishi na vitu kama hivyo. Lakini pia mwishoni kaja kumalizia mtu mzima Rayvanny V Van Boy Chuma, all the way kutoka Mbeya, amekuja kumaliza na verse yake fulani ambayo Rayvanny hajatumia nguvu kubwa sana kwenye hii nyimbo, kwa sababu kitu ambacho amekiimba nimekuwa ni kawaida sana. Amezungumzia maswala ya kuweza kujikata na vitu kama hivyo, unaona bwana. Sasa imekuwa ni idea nzuri sana ambayo ameifanya Rayvanny, kwa sababu anaonekana yuko jikoni na vinachezeshwa vijiko, idea ambayo nadhani ni mpya sana kibongobongo na vitu kama hizo. Wakiwa jikoni wanachezesha vijiko na madensa kina Mozi Yobo na madensa wengine, lakini pia anakuja kuonekana akichezesha akikatakata pale ni nyanya zile, then akajikata na kuja kuambia mama kajikata, kitu ambacho kimesound vizuri kwenye comment. Nikawa napita pale watu wamependa sana ile idea ya yeye kuweza kuzungumza yale maneno na vitu kama hizo. Kwa hivyo nyimbo imeonekana kuwa nzuri, na mimi kwa jicho langu pamoja na sikio langu ambalo limesikiliza hii track, ni track ambayo itapenya vizuri kipindi hiki cha karantini na vitu kama hizo. Lakini pia tukielekea Dar es Salaam ambapo wao wameamua kuleta utani kwamba ni kama wanaifanyia send off Corona siku ya Jumapili, ambapo wanasema disco la corona na vitu kama hizo. Huenda nyimbo hii ikafanya vizuri sana kwa sababu imetoka katika kipindi hiki, na nadhani imekuwa ni target nzuri sana. Kama nilivyokuambia mwanzo, maudhui ya ngoma hii naona yatafanya ngoma hii iweze kupenya na kufanya vizuri all over the world, lakini na Afrika nzima, Tanzania najua lazima iweze kupenya na vitu kama hivyo, kwa sababu tayari imeshaanza kufanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube. Promo lake halijakuwa kubwa sana bado, nasubiri kuweza kuona vitu vikubwa kwa sababu tunajua. Asante. Mimi naitwa AJ ana Jose.